Alright, karibuni katika final episode ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 9, kisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja katika episode hii ya mwisho. Mwanamke Minrei kutokea katika miaka ya mbele, leo hii alikuwa anaambiwa kwamba kama akirudi katika miaka ya mbele, basi kila kitu hakuna kitakachokuwa kimebadilika, kwa sababu yeye atakaporudi katika miaka ya mbele, maanake atakuwa anaendeleza kile kilichopita. Na maamuzi ya mwisho ya mwanamke huyu ni kurudi katika dunia hii hii ambayo alikuwepo. Sasa bana, huko upande wa pili Mwamba Seocho yuko kumvisha bidada pete na alimwahidi kwamba atazidi kumpenda katika maisha yake yote. Huwezi kuamini, bidada alikubali kupokea pete ya Mwamba Seocho. Sasa huku mwanamke yule akamfuata Julia kakake na bidada Mirei na akaanza kumwambia kwamba kama nikirudi katika ulimwengu wangu niliweza kutokea, manake kila kitu ambacho kinaendelea huku kitageuka na kuendelea kama kilivyokuwa kinaendelea zamani. Kwa lugha nyepesi, Kimshini ataoana na bidada Mirei. Sasa kumbuke kwamba bidada Mirei tayari amepokea pete ya Mwamba Seocho na mwenyekiti alikuwa anampigia simu kutaka kufanya maongezi naye. Moja kwa moja bidada ikabidi kuelekea kwa mwenyekiti. Basi mwanamama akasema kwamba naomba uache kazi yako unayoifanya ili uendelee kujiandaa kwa ajili ya maandalizi ya ndoa kati yako na mjukuu wangu, kwa sababu naamini kwamba mjukuu wangu eti ameweza kuchumbia, si ndio? Bidada akawa anaona aibu aibu hivyo hivyo. Sasa kila bidada akifika katika maeneo ya ofisi, kila mtu anasema bana, wana mahusiano watakwenda kuoana hivi karibuni. Sasa bidada hapendi yani kusikia kwamba yeye anatajwa kwamba ni mpenzi wa huyu jamaa na watakwenda kuoana hivi karibuni. Na hii ni siri, hebu acha nikupatie mtazamaji wangu. Ukweli ni kwamba mtu anayekupenda anatamani mahusiano yenu yaweze kufahamika na kila mtu ajue, lakini ukikuta mtu anang'ang'aniza mahusiano yenu yawe ya siri, basi ujue kwamba upendo wake sio mkubwa sana kwako. Na huwa sometimes inatokeaga umeambatana na mpenzi wako, lakini mpenzi wako hajisikia amani kuambatana na wewe. Mara nyingi sana hii inatokea kutokana na upendo ambao uko ndani ya moyo wake. Yaani anakuwa hakupendi kiivo, anatamani mahusiano yenu yajulikane na wewe tu, ili kama siku nyingine mtu atakuja kujitokeza mwingine, basi apendane naye kwa uhuru. Ukweli ni kwamba Mwamba Seocho alifurahi sana kugundua kwamba mahusiano yake yanatambulika, lakini bidada hakuwa na furaha kabisa. Hasa kila sehemu ambayo bidada Mirei anapita anasikia kwamba bana ana date na yule mwamba ambaye ni mkurugenzi katika hii kampuni. Basi akawa anaona aibu sana, akamfuata kaka yake akasema, kaka, naomba unihamishie katika department nyingine, sitaki kabisa kukaa na hawa watu. Na siku ya leo bidada Mirei alikuwa anajiandaa kwa ajili ya party itakayokwenda kufanyika nyakati za usiku na Mwamba Seocho, lakini kila akijipulizia hii perfume anamkumbuka Mwamba Kimshini, kwani hii ndio perfume alikuwa anajipulizia kila anapokwenda kukutana na jamaa. Sasa bwana we, katika hii party kumbe naye Mwamba Kimshini alikuwepo. We, wakajikuta tu wanaenda kukaa katika meza moja, wakaendelea kupiga story. Wakati wote Mwamba akimtazama bidada Mirei haamini kabisa kwamba ameweza kuvaa pete ya uchumba kutokea kwa Mwamba Seocho. Bidada alikuwa anaonekana mwenye furaha sana kila wakati anapoongea na Seocho anatabasamu tu, lakini sisi tunajua siri yake kwamba ndani ya mtima wake kimoyo kina dunda dunda tu. Baada ya kula sana misosi, wakawa wametoka nje kwenda kupunga hewa. Kwa bahati iliyo mbaya, bidada Mirei kwa huku nje akakutana na Mwamba Kimshini. Basi Kimshini akawa anasema kwamba aisee, kapo yenu imependeza, yani mnapendezana sana na Seocho. Haya maneno yaliingia ndani ya mtima wa bidada na alijikuta mwenye mawazo sana, yani akarudi mpaka nyumbani bado anaendelea kuwaza tu yani. Asubuhi ilipoweza kufika akamshuhudia kakake Julian akiwa anajiandaandaa hivi amebeba begi, ni kama alikuwa anaelekea sehemu. Kumbe kaka mtu alikuwa anaelekea hospitalini, ila anafika hospitalini si anakutana na Mwamba Kimshini huku. Kumbe Mwamba Kimshini alijua kabisa kwamba kaka mtu siku leo atakwenda hospitalini, lakini anakwenda akiwa yuko peke yake. Kwa hiyo alikuja kumsimamia tu wakati wote operation. Lakini pia Minrei kutokea katika miaka ya baadaye alikuwa na hofu sana na kaka yake ambaye ameelekea hospitali siku ya leo. Moja kwa moja bana akatafuta upenyo na moja kwa moja akawa anaelekea huko hospitali. Baada ya operation kuweza kwenda vizuri kabisa, Mwamba Kimshini alipata habari ya kwamba Mirei anakuja sio muda mrefu. Haraka sana akawa ameondoka katika lile eneo, hakutaka kabisa Mirei amkute hapo. Na Mwamba Kimshini akawa anaongea na huyu mwanamke nje kidogo ya hospitali. Huyu mwanamke akawa anasema kwamba mpaka dakika hii future yenu itakuwa sio mbaya kwa sababu mmeweza kuachana. Mwamba alifurahi kweli kweli, japokuwa alisema ninaumia sana kwa sababu nimeachana na mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Dada Mirei ndio kwa mara ya kwanza anajua kwamba kaka yake alikuwa anaumwa na siku ya leo alikuwa anatoka kufanyia operation na operation umeenda vizuri kabisa kwa kaka mtu atakuwa yuko vizuri. Bidada alifurahi kweli kweli, lakini akasema kwa nini uliweka siri kaka? Sasa bidada anaelekea katika kaunta kwenda kulipia bili ya upasuaji iliyoweza kufanyika. Anashangaa kuona kwamba kuna mwamba eti anaitwa Kimshini amelipa bili yote. Basi Minrei akaamua kumpigia mwamba Kimshini simu kujua kwamba jamaa amefanya jambo la msingi, hivyo anapaswa kumshukuru, lakini jamaa wala alikuwa apokei simu. Sasa hivi anashinda na wakubwa tu, yani anapiga gofu kama kawaida. Sasa mwamba Kimshini, kumbuka kwamba ameajiriwa katika kampuni nyingine kabisa, ndiko anakofanyia kazi, ila sasa walikuwa wanamshawishi kwamba aweze kutoa taarifa za ile kampuni aliyoweza kutokea ili angalau aweze kuishinda, lakini mwamba akasema tunatakiwa kuwa na mipango mikakati mizuri ya kufanya kazi vizuri, sio kutoa taarifa za kampuni nyingine, siwezi. Sasa bidada Mirei kama mwandishi wa habari, siku ya leo alikuwa akipita mitaani na akakutana na mtu mmoja ambaye ameandika bango kwamba naihukumu kampuni ya TK kwa kuweza kumsababishia mwanangu madhara kutokana na kemikali walizokuwa wanazizalisha kiwandani kwao, naomba serikali itazame jambo hili. Bidada akamwahidi mwamba huyu kwamba ataripoti habari yake. Bidada Mirei alipoweza kutoka hapo, moja kwa moja alielekea katika makao makuu ya ofisi yao na akawapa hiyo habari. Wakamwambia kwamba huruhusiwi kabisa kuripoti habari za TK, wale watu ni wakubwa sana na ni hatari sana, lakini kama uko tayari Ripoti tu. Bidada Mirei akampigia mwenyekiti wa zamani kwamba kama mkiongea vizuri na Kimshini aje kuripoti habari hii ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu naamini kwamba Kimshini angemhoji huyu mtu kwa uzuri zaidi kuliko waandishi wengine. Sasa bidada akaamua kufunga safari kuelekea huko huko mwamba anakofanyia kazi. Alipofika tu akakutana na waandamanaji ambao walikuwa wanasema kwamba tunahitaji uhuru wa kuongea, uhuru wa kuongea. Yaani wanafanyakazi wa hii kampuni wanalalamika kwamba wapewi uhuru wa kuongea. Mwamba Kimshini alishangaa sana kumwona bidada Mirei katika eneo hili. Wewe umekuja kufanya nini ofisini kwangu? Ah, mimi nimekuja, kuna kazi nilitaka tushirikiane nayo kuripoti habari ya mambo ya TK. Mwamba akasema, ushirikiane na mimi? Wewe si ni mke wa mtu mtarajiwa, unakuja kushirikiana na mimi? Mume wako amekuruhusu kushirikiana na mimi? Alafu mimi nafanyia Clown TV, wewe unafanyia Wasafi TV. Kuna ushirika gani? Mbona sikuelewi kabisa. Kuanzia leo nataka ukae mbali na mimi. Iheshimu sana ndoa yako ambayo unakwenda kuingia, sawa eh? Naomba tafadhali ni tafadhali usiniingize matatizoni. Sasa huyu mwanamke wa miaka ya mbele, kuna watu leo walikuja kama vile wanakuja kumletea chakula hapa nyumbani kwake. Kumbe walikuwa ni watu kutokea miaka ya mbele, wamekuja kumchukua kwa sababu kule katika future anahitajika aweze kurudi. Kaambiwa kwamba kuna mtu kule anakutafuta sana na ametangaza katika vyombo vya habari. Kuna mtu anafahamika kama Kimshini, inaonekana yuko hai, anakutafuta na anakuulizia sana. Mwanamama kusikia kwamba Kimshini anaishi mpaka akawa amezimia. Inawezekanaje huyu mtu akawa anaishi? Sasa bidada Mirei naye anarudi nyumbani, anakutana na watu wawili ambao sura zao hazijui kabisa, na hao watu walikuwa wanamsimamia huyu mwanamke ambaye alikuwa ameweza kuzimia. Akauliza nyinyi ni wakina nani, lakini miamba alikuwa kimya tu. Basi moja kwa moja akaamuru waweze kumchukua huyu mwanamke wampeleke hospitalini. Baada ya kumfikisha hospitalini, Julia ndo akawa anaingia hapa ndani. Sasa upande wa pili huku mwamba kama kawaida Kimshini anaendelea kuripoti habari nyingine kabisa. Bidada alitegemea kwamba mwamba atakuwa anaripoti habari za TK, lakini TK ilikuwa hairipotiwi hata kidogo. Bidada Mirei akaamua kuivalia njuga hii habari inayohusu kampuni ya TK, akamfuata yule mwathirika ambaye mtoto wake aliweza kuuliwa kutokana na kemikali zilizozalishwa na kiwanda cha TK. Bidada Mirei akawa amepigiwa simu kwamba kule katika hospitali hali ni mbaya zaidi. Inaonekana huyu mwanamke kila siku inayozidi kwenda anazidi kuzeeka kwa haraka sana, alafu ameamka hana kumbukumbu, anasema tu namtafuta Kimshini wangu yuko wapi? So alipoweza kuondoka pale hospitalini na kumtuliza yule mwanamke, wakawa wanaelekea katika kikao cha familia ambapo Julia pamoja na bidada Mirei walikuwa wanaelekea katika familia ya Mwamba Seocho kujadili masuala mazima ya ndoa yao. Sasa yule bibi mtu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza akaanza kusema kwamba bidada Mirei, elimu yako ya kidato cha nne haifai kabisa, unatakiwa kwenda shule ukajiongezea elimu ili angalau unapotembea na mwanangu mjukuu wangu, basi angalau muwe mna mechi bana, elimu zenu zote zinafanana kidogo, wote muwe na masters. Na bidada Mirei haya ndo mambo alikuwa hayataki kabisa kuoana na matajiri kwa sababu ya haya vitu kama hivi, yani kuanza kupelekeshana pelekeshana, uishi kwenye ardhi hii na hii, yeye atakage mambo hayo. Sasa bidada Mirei alipotoka pale nyumbani akaanza kumwambia Mwamba, mimi masuala ya kusoma tena wapi na wapi bana, mimi sitaki kabisa vitu hivyo, mimi natakiwa kutengeneza maisha. Lakini Mwamba akamwambia kaongeze tu elimu wala usihofu, kupata masters ni miaka kama 4 au 5 tu. Yani unaichukulia miaka 4 5 michache, yani nikapate degree nikapate masters, vitu kama hivyo wewe unaona ni vichache eti eh? Hasa angalia mambo yalivyo tofauti. Wakati huyu bidada anakasirika sana kurudi darasani, lakini bidada Joan alikuwa amepata scholarship ya kwenda kusoma nje ya nchi, alikuwa amefurahi sana. Akamfuata Mwamba Kimshini kwenda kumwomba ushauri, anaendaje endaje huko nje ya nchi. Hasa Mwamba Kimshini naye akiwa anatembea tembea kidogo katika maeneo ya mitaa, akakutana na yule mzee ambaye mtoto wake alikufa kutokana na madhara ya kemikali zinazozalishwa na kiwanda cha PK. Basi akamtazama kwa huzuni sana na alimuonea huruma mtu huyu. Sasa Mwamba akiwa katika dimbwi kubwa sana la mawazo, alikuja mzee fulani hivi akasema, kama usipoiripoti hiyo habari basi utakuwa na hatima nzuri sana na kuna uwezekano utakuja mpaka kuja kuwa waziri wa masuala ya habari. Lakini kama ukiripoti habari hiyo ya PK basi utakuwa na hatima mbaya na itakuja kusababishia maisha magumu sana baadaye. Ikabidi Mwamba Kimshini aulize, wewe ni nani? Jamaa akasema, mimi ni Kimshini wa baadaye. Kwa huyu bana ndio Kimshini wa miaka ya mbele. Basi ikabidi Kimshini wa sasa aulize, hatima yangu na bidada Mirei iko vipi? Mwamba akasema, hatima yako na bidada Mirei itategemeana na maamuzi yako ya sasa. Kisha akawa ameondoka. Sasa ilipofika muda wa kutangaza habari, Mwamba Kimshini ana machaguo mawili tu, aitangaze habari ya yule mzee ambaye mtoto wake alifariki kutokana na madhara yaliyosababishwa na kiwanda cha PK ama asitangaze, na kama asipoitangaza atakuwa na hatima nzuri sana ya maisha baadaye. Huwezi kuamini, Mwamba Kimshini aliamua kuitangaza ile habari kama ilivyo. Jamaa alikuwa tayari kuishi hata maisha magumu, lakini muhimu ukweli akausema. Na Mwamba alimwambia kila mtu ni muhimu tukausema ukweli, tukatumikia nafasi zetu za uandishi wa habari kwa uaminifu, kuwatetea watu na sio kutetea maslahi ya watu wenye nguvu. Sasa mshikaji bana, kesho yake anarudi ofisini, si anaambiwa kwamba amefukuzwa kazi kama ambavyo ilitabiriwa, mambo yameshaanza kutimia. Sasa bidada Mirei, kwa kuwa hata yeye amewahi kumfanyia interview yule mzee, basi akasema mimi nina taarifa yote, naomba kaka tuitangaze habari hii hata katika televisheni yetu. Kadri itakavyokuwa habari hii inatangazwa katika vituo vingi vya televisheni, basi serikali itaitilia nguvu na kufanyia kazi jambo hilo. Kaka mtu akamwambia bidada Mirei kwamba utaingia Katika matatizo makubwa sana kwa kufanya hivyo, achana kabisa na hayo mambo. Lakini mdogo mtu akamwambia, kaka, yani uko tayari kutumikia matumbo na sio kutumikia taaluma yako ya uandishi wa habari. Maneno haya yalimfanya kaka mtu apate ujasiri na kusema kwamba hata yeye atakwenda kuitangaza habari hiyo katika kituo chao cha television. Kaka mtu akaenda kuifikishia timu nzima juu ya ile habari, lakini wakasema kwamba sisi tuko tayari kuifanyia kazi hiyo habari, lakini pointi ya msingi ni kwamba je, uongozi utakubali? Baada ya kupeleka proposal kwa kiongozi, kiongozi aligundua kabisa kwamba bidada anataka kumsaidia Mwamba Kimshini, lakini kwa kuwa wanakwenda kutimiza wajibu wa kihabari, Mwamba alikubali kabisa waitoe ile habari kama kawaida. Kumbuka kwamba bibi yake na Mwamba Seocho hajui jambo hili kwamba kuna kipindi ambacho kitakwenda kutangaza kuhusiana na TK Group. Basi moja kwa moja wakaendelea kuitangaza ile habari, na bidada Minrei alionekana mbele ya skrini akiwa anaonyesha madhara ya kemikali inayotengenezwa na kiwanda cha TK. Ile bibi mtu kuona habari hii inatangazwa alichanganyikiwa. Wakubwa wote wa kampuni walikuwa wanashangaa kuona kwamba hii habari haikutakiwa kabisa kuguswa. Na bidada akaongea wazi katika vyombo vya habari akasema kuna mtu anaitwa Kimshini, baada ya kuitangaza habari hii inaonekana amefukuzwa kazi. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika kituo chake cha television hawafanyi haki kabisa. Mwamba Kimshini aliposikia habari hii alikuwa anamhofia sana bidada Mirei, usalama wake utakuwaje kuwaje. Tayari ameshaanza kugusa mioyo ya wakuu. Bibi mtu akamwita Seocho akasema kwamba nimekuachia kampuni uweze kuisimamia, lakini unasimamia upumbavu namna hiyo, yaani unamruhusu mtu atangaze habari ya TK. Lakini Mwamba Seocho alisema kwamba taaluma yangu ya waandishi wa habari ilinitaka niripoti habari ya aina yoyote ile, lakini kama nyie mmeniweka pale ili kuja kuripoti habari za wakuu, mimi siko tayari kuendelea kufanya kazi. Akaandika barua ya kuacha kazi ya wenyekiti. Mwamba alipokuwa ameacha kazi, moja kwa moja akamfuata bidada Hajun. Sasa alipomueleza kila kitu Hajun, Hajun alijisikia amani sana kuona kwamba amefuatwa yeye kwanza mbadala wa bidada Mirei. Akaanza kuhisi kwamba huenda Mwamba ameshaanza kupata hisia juu yake. Lakini Mwamba Seocho akasema kwamba sidhani kama mimi bado nina hisia na wewe, wala sidhani kama sina, yaani najihisi kama niko katikati na kupenda au sikupendi. Lakini bibi mtu hakuishia hapo, akampigia simu bidada Mirei, akamwita ofisini, akamwambia umetoa habari gani ile? Kwa nini unafanya mambo kwa kurupuka tu pale ofisini? Katazama katika meza anagundua kwamba ilikuwa ni barua ya kujiuzuru Mwamba Seocho. Alijisikia vibaya sana bidada Mirei. Moja kwa moja bidada akamtembelea Mwamba Seocho, akamwandalia chakula kitamu sana. Jamaa kuona kwamba bidada Mirei ndiye aliyeweza kupika chakula hiki, alikula kwa uchu sana, yani alikula akiwa na furaha, anaongea, da jamani, chakula chako ni kizuri mrembo. Lakini bidada Mirei akaanza kumwambia Mwamba Seocho kwamba nahisi kama nauongopea moyo wangu, kama naudanganya moyo wangu, yani sielewi nini ambacho nakifanya. Hebu naomba kwanza uchukue pete yako ambayo ulinikabidhi, alafu mengine atafuataga mbeleni. Lakini Mwamba Seocho alipokea ile pete, kisha akaenda kumkumbatia bidada kwa nyuma, akamwambia unajua mimi nakupenda, lakini bidada akasema sawa. Mwisho wa siku bidada akawa ameondoka pale, akaelekea katika eneo la hospitali kumtembelea yule mwanamke wa miaka ya mbele. Huyu mwanamke alisema kwamba nimegundua kwamba nina nafasi ya kumsamehe Mwamba Kimshini kwa sababu nimegundua kwamba kumbe bado yuko hai. Kwa hiyo natakiwa kurudi katika miaka ya mbele, na nitakapokuwa nimerudi tu basi lazima mambo yatabadilika na utatakiwa kuolewa na Mwamba Kimshini. Mwanamke huyu wakati anaelekea kupanda mashine ya kusafiri kuelekea miaka ya mbele, basi bidada alikuwa analia sana, akimwaga mwanamke huyu kwa uchungu sana, huku akimwambia kwamba nitakwenda kuyatilia mkazo yale yote ambayo umeniachia na kunifundisha. Baada ya bidada Mirei kuondoka pale, moja kwa moja akaelekea kukutana na Mwamba Kimshini. Walipoweza kukutana tu, akaelekea katika maeneo ya mapoli, huko akaanza kupiga stori zao, na bidada alimwambia kwamba kila kitu kimekwisha sasa, tuna hatima nzuri ya maisha yetu baadaye, kwa mimi na wewe mpaka dakika hii tunaweza kuwa mume na mke. Na Mwamba alisema nilikuwa nikikupenda sana sana na nazidi kupenda daima. Na huo ndio ukawa mwisho mzuri wa tamthilia yetu ambayo tulianza nayo kutokea episodi ya kwanza mpaka hapa tulipoweza kukomea siku ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye uko pamoja na mimi. Nikumbushe tu kwamba mara baada ya hapa tamthilia mpya inakwenda kuanza.